Taarifa zaidi toka kaunti ya Bungoma ni kwa kundi moja la kijamii kutoka eneo la Kimaeti katika eneo bunge la Bumula limeweza kunufaika. Hii ni baada ya kuweza kupata ufadhili pamoja na mafunzo kutoka shirika la Send a Cow kuweza kuwasaidia kujikimu msimu huu ambapo kuna janga la virusi vya korona.
Mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wa kundi la Nateo Pamela Juma anahoji kuwa baada ya kuja pamoja walikuwa na maono ya kujitoa kwenye umaskini, akisema kufikia sasa wamefanikiwa sana maishani.
Wakati Send a Cow ilitukuta, ilitusaidia ikatupa mafunzo, na haya mafunzo yametusaidia, tumebadilisha kijiji. Mafunzo yenye walitupea, walituelezea mambo na kupanda mboga, kufanya usafi. Kumbe Mungu alikuwa amewanong'onezea kwamba kutakuwa na corona. Tulipoanza na Send a Cow 2018, hatukujua kwamba tutakuwa na corona 2020. Lakini Mungu alikuwa amenong'onezea watu wa Send a Cow, ili shirika la Send a Cow na likatusaidia, tukaanza mambo na kutengeneza tip tap. Hiyo inamaanisha kwamba kabla corona ingie, watu wa Send a Cow walikuwa wametuonyeshea mambo na usafi. Wanatufunza mambo na ng'ombe, wakapea hata wanachama wengine ng'ombe wako nayo. Sasa wakatufunza na kulisha hiyo ng'ombe, wakatuambia kwamba hiyo ng'ombe ukiilisha vizuri itakupea mapato, haya mapato yatakusaidia upande wa jamii, shule, school fees na chakula. Tukakuwa na maono ya kununua mashini ya kukata nyasi. Likatufanya sisi kama wanachama tukaanza mambo na Meriko, mambo na VSLA.
Evelyn Mabonga kutoka kundi hilo anasema wamejifunza kutengeneza sabuni ya maji na imewasaidia pakubwa kutokana na mapato yake, akisema pia wameanzisha miradi mingine.
Tulipokuwa tumetengeneza tip tap ya kunawa makono, tunang'ang'ana na sabuni ya kipande, wakaingilia kati wakatuletea chemical tutengeneze sabuni ambayo inachukua lita 100. Tulipoweka kwa vibuyu kama hizi chupa, tukapata ni chupa 200. Tukafurahi sana kama wananateo. Tukarudisha chini bei ili hata community members wanapotumia wanaona ni rahisi na tena inapatikana. Tuko na community ambayo kila mara wanaingia kwangu, wanaingia kwa members wengine wakitafuta sabuni kama hii. Na tunajivunia Send a Cow ilipokuja, tukaona hii ni sabuni ya kutosha, tunaweza kutumia na hata pia tukauza. Na kulingana na vile ujuzi walitupea, tuko na sabuni mingi tunauza na hata tunalia mashule zikifunguliwa, hapo tutakuwa tunapeleka sabuni yetu kwa wingi na inapatikana, haitakuwa inakosa kupatikana.
Wameongeza kuwa pia wamepata mafunzo ya lishe bora kutoka kwa shirika hilo, wakisema inasaidia katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Si tulikuwa tunapanda mboga, lakini hatukujua ya kwamba hizi mboga zinatusaidia. Wengi wetu hata tulikuwa tunaumia, because hatukuwa tunauza mboga, hatukuwa tunatafuta, lakini kulingana na vile tumeanza kupanda hizi mbegu za kienyeji, hizi mboga za kienyeji ambazo ni sucha, saka, mrenda, dodo, mshebebe, nyingi nyingi, zina madini mingi sana.
Afisa wa shirika hilo Elizabeth Odhiambo akisema wamejitolea kushirikiana na wakazi na vikundi tofauti katika jamii kuboresha maisha ya wakazi, akisema wengi wameathirika na uchochole na pia wanashiriki kuleta usawa wa kijinsia.
Result ya tatu ni sustained income generation, ambayo inamaanisha waweze kupata mifereji kadhaa ambayo pesa inaweza kuingizia. Na kwa hiyo mifereji, most of them ni on farm, waweze kupanda vyakula ambazo zinaleta pesa, waweze kufuga mifugo ambao pia zitaleta pesa. Key result 4 ni mambo ya gender equity. Wananateo wameongelea juu ya family relations. Tuna encourage familia iweze kufanya kazi pamoja ili maendeleo iweze kukua sustained.
Na kupitia shirika la Send a Cow, kikundi hiki cha Nateo kutoka eneo hili la Kimaeti sasa linajivunia kuweza kupata na kujikimu kimaisha kupitia miradi ambayo wanaitekeleza. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.